The Mboni Show imedhaminiwa na PSPF.
Mboni Talk Show, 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 Mboni Talk Show.
Asante sana wewe ambaye unaangalia The Mboni Show kupitia TBC1. Karibu katika The Mboni Show. Unajua bila wewe mtazamaji wangu pamoja na audience yangu, The Mboni Show haiwezi kuwepo. Fanya basi kutufollow kwenye Instagram yetu ambayo ni The Mboni Show. Basi pia tunapatikana kwenye website yetu ambayo ni www.thembonishow.com, na pia basi tunapatikana kwenye YouTube ambayo ni The Mboni Show. Namba zetu za simu ziko hapa. Leo basi tunajua mwaka mpya, mambo mapya. Kipindi ambacho kilipita cha 2015 kulikuwa kuna uchaguzi na tuliona kuna watu wengi ambao walijitokeza kugombea urais. Mimi sitaki kuambia leo nitakuwa na nani, lakini naomba nimlete mgeni wangu on set, alafu tutajua mambo mengi zaidi kupitia yeye. Karibu on stage.
Mboni Talk Show, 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 Mboni Talk Show,
Karibu mama katika The Mboni Show.
Asante.
Mboni Talk Show, Mboni Talk Show, Mboni Talk Show.
Leo niko na mwanamama ambaye ni shupavu. Mimi nadiriki kumuita ni shupavu kwa sababu hatua ambayo aliofikia ni hatua ya kumpa pongezi. Wanawake siku zote nasema wanawake tunaweza, wanawake sisi ni hodari. Si mwingine, huyu ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, anaitwa Anna Elisha Mghwira. Ni mwanamama ambaye unamuona mrembo mzuri, ana miaka 56, lakini bado unaonekana unadai mama. Mama wa watoto watatu, msomi mwenye taaluma ya sheria. Nakumbuka uliwahi kugombea ubunge wa jimbo la Arumeru Mashariki, si ndio eh? Mara mbili.
Mara moja.
Ni mara moja eh? Mara moja, lakini hukuweza kufanikiwa kuweza kupata hilo jimbo ambalo linaongozwa na Joshua Nassari ambaye ndio mbunge wa sasa hivi, na ukagombea ubunge wa Afrika Mashariki ukashindwa.
Nasali.
Hebu tupe somo kidogo ya haya matukio mawili mama.
Nikianza na ili la Arumeru, ule ulikuwa uchaguzi mdogo. Mimi nilikuwa sijai kugombea nafasi yoyote. Kwa hiyo nikasema kwa sababu naishi huko, nimeishi muda mrefu, nimeshiriki shughuli za jamii, watu wananifahamu na kwa namna nyingi sana wananikubali. Na wachache wao miongoni mwa wakazi tu wa huko wenyeji, ilipotokea fursa ile wakasema kwamba kutakuwa na uchaguzi mdogo, watu wachache walikuja kwangu kuniuliza kama ninaweza kupenda kugombea.
Okay.
Kwa hiyo awali nilitaka tu nipate uzoefu kwamba hivi unapogombea unafanya kampeni, ni nini hasa unafanya.
Unafanya kampeni ya.
Kwa hiyo nikajiingiza kwenye hicho kinyang'anyiro. Nikaenda kuona watu wachache wenyeji, watu maarufu. Meru kuna watu maarufu, kuna madaraja, kuna watu wanaitwa wazee wa mila, washili, wazee wa koo mbalimbali. Ukiishi huko kama sio mzaliwa kule unaambiwa lazima ukishaishi muda mrefu lazima uwe na ukoo fulani. Kwa na mimi kukaa na koo mbili wananiambia unaweza kuja kwetu, ambayo ni dalili nzuri pia kwamba wenyeji hawana tatizo na wewe. Kwa hiyo nikapata ukoo mmoja. Lakini hilo sio la msingi sana. La msingi sana nitaka kujua hasa watu wanaonaje kwanza mwanamke kugombea, na kugombea kwenye eneo ambalo huna asili nalo na upinzani kwa ujumla.
Kugombea.
Kwa hiyo mmoja wa viongozi wa dini kwa mfano aliniambia, hapa mama, kwanza mwanamke kabisa hapa nafasi hamna, hata angekuwa wa kwetu.
Hakuna. Alafu akanicheka sana, akaniambia, yaani unakuja kupoteza muda hapa. Nikamwambia sipotezi muda, kuna kitu nataka kujifunza, nataka nikielewe.
Kujifunza.
Kwa hiyo nikashiriki vizuri. Akanikatisha tamaa sana kwamba hapa wanawake hawachaguliwi. Akaniambia pili, hapa upinzani hawachaguliwi.
Na uchaguliwa.
Waliwahi kuchagua mpinzani mara moja na wakasema tuliona hasara. Hasara kwa maana kwamba shughuli nyingi, huduma nyingi zinakuwa hazipelekwi. Yaani serikali haipeleki huduma kule. Kwa hiyo inawafanya wananchi wanaamini kwamba huduma huenda pale ambapo tuna mwakilishi kutoka chama kinachoongoza. Kama unatoka chama kisichoongoza na wewe ni mwakilishi, wananchi hawapati ile huduma. Mimi nikaona hiyo sio sababu ya msingi sana. Lakini ya kuwa mwanamke, ya kuwa upinzani, nikawa nasubiri nione matokeo yatakuwaje.
Okay.
Kwa hiyo nikashiriki vizuri. Ni kwenye kura za maoni, pamoja na hiyo tulikuwa 7 8 nafikiri, wanawake wawili na wanaume watano. Nikawa mtu wa pili pamoja na hiyo. Na vijana waliokuwa wananifuata ambao ni wenyeji wa pale na watu wazuri, wanasiasa wazuri, waliobobea, yani usingeweza kufikiri kwamba mimi hapa labda sijui ni kitu gani.
Sio ya.
Kwa hiyo niliona pamoja na hiyo bado nilikuwa na nafasi nzuri tu, ijapo kura zilikuwa tofauti kubwa sana. Hiyo mimi haikunisumbua sana. Kitu nilichotaka kujifunza nilijifunza kwamba ukitaka kugombea, especially kama mwanamke, na hasa kama ni mwanamke, angalia eneo ambalo halina vikwazo sana na wanawake.
Kujifunza.
Alafu angalia mahali ambapo watu wanajali zaidi wewe utawafanyia nini na sio wewe ni nani, unatoka wapi, unafanya nini, una kitu gani kwenye jamii, unafahamikaje.
Unatoka wapi?
Kwa hilo nikawa nimejifunza kwa upande ule wa Tanzania. Kwa sababu hata kama sikuchaguliwa kuwa mbunge, kesho naweza kuwa kiongozi wa namna nyingine, bado wale watu nitafanya nao kazi ama nitahitaji kufanya nao kazi.
Wa namna nyingine.
Kwa hilo likapita, lakini miezi michache baadaye mbele kulikuwa na nafasi kwenye bunge la Afrika Mashariki. Ile ninajua kabisa moja kwa moja kwamba hiyo ninaweza na haina vikwazo sana. Lakini Chadema kwa ujumla, nilikuwa Chadema wakati ule, hatukupata. Kwa hiyo mimi wala sio kwamba swala nilishindwa, kwa sababu aliyeenda wa Chadema ndiye alishindwa. Mimi nilibaki huku kwenye ndani tu, kwenye mchakato wa ndani. Kwa hiyo kwenye mchakato wa ndani tulitoka wawili. Huyo wa kwanza alikuwa anaitwa Komu na wa pili nikawa mimi. Na mimi sikuwa muda mrefu sana vile Chadema, nadhani nilikuwa na miaka miwili mitatu. Kwa nafikiri yule ni mtu wa zamani zaidi, alichukuliwa ndiye aliwakilisha chama na alipoenda bungeni kutetea ile nafasi hakufanikiwa. Lakini alikuja kufungua kesi. Kwa maana kwamba hata mimi niliona kama pale kulikuwa na hitilafu kidogo kwamba una chama kikuu cha upinzani kinajiandaa kushika dola, hakina mwakilishi kwenye bunge la jumuiya, sio kitu sahihi sana, lakini ilitokea.
Hakina mwakilishi.
Lakini alienda kufungua kesi ya masuala ya taratibu za uendeshaji wa bunge la Afrika Mashariki, lakini pia na hali ya kisiasa ya Tanzania ya chama kikuu kama nilivyosema kutokuwa na mwakilishi kwenye bunge.
Ya Tanzania. Okay.
Kwa hiyo nayo ile kesi ikaenda vizuri, hatimaye alishinda, lakini hakuna hatua yoyote ilichukuliwa na karibu muda wa lile bunge unakaribia kuisha. Nadhani 2017 tutakuwa na uchaguzi mwingine wa bunge la Afrika Mashariki.
Ah, okay.
Kwa hiyo kwa upande wa bunge la Afrika Mashariki siwezi kusema sana, siwezi kusema nilishindwa kwa sababu ile ilibaki kwenye mchakato wa ndani.
Ilibaki kwenye mchakato wa ndani.
Aliyeenda mpaka mwisho kabisa akashiriki na ule ushindani na kusimama mbele ya bunge na kujieleza mbele ya wabunge alikuwa ni Komu, sio mimi.
Ah, okay. Baada ya hapo safari ya siasa ikaendeleaje?
Baada ya hapo watu wa nyumbani sasa, mimi natoka Singida. Kwa watu wa Singida wakaanza, kumbe unapenda siasa, sisi tulikuwa tunaogopa kukuuliza. Njoo nyumbani. Nikaenda, nikaanza kwenda kwenye mwezi wa 9 mwaka huu 2012.
Okay.
Kwa kweli nimefanya kazi muda mrefu jimbo la Singida mjini na nililipenda sana hilo jimbo na nilijiandaa sana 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 2012 na 13 na 14, 15, karibu miaka mitatu na nusu.
13.
Na mtu yeyote anataka kugombea nafasi za aina hiyo ya uwakilishi na hasa wabunge, ni vizuri kutumia muda wa kutosha kulijua jimbo, kuwajua watu, kujua changamoto zao, kujua makundi, wanawake, wazee, wagonjwa, aina ya jimbo liko namna gani. Kwa mfano hili ni jimbo liko katikati ya nchi, lakini pia liko katikati kwa maana ya kama ni ingekuwa ni nchi zingine, ingekuwa ni mahali ambapo makutano ya biashara ndiko yanakofanyikia.
Yanakofanyikia.
Pale ndipo barabara zote zinazogawa nchi yetu zinakokutania.
Zinagawa nchi.
Kwa hiyo lingekuwa ni eneo kubwa, lingekuwa lenye maendeleo, lakini liliko nyuma sana licha ya kuwa katikati. Lakini pia ajabu moja ya Singida ni kwamba wafanyabiashara wengi wa Tanzania wakubwa, wengi wao wanaanzia Singida.
Mohamed Dewji ameanzia Singida.
Mohamed Dewji.
Wako Wachaga kadhaa ninaowafahamu wameanzia Singida, wanafanya biashara Singida, wanafanikiwa, wanaanza kutoka kidogo kidogo.
Kutoka kidogo kidogo.
Kwa hiyo kuna asili fulani hivi ya kulea viongozi ambayo hatuitambui sana kama nchi, labda kwa sababu hatujaipa hiyo fursa. Lakini ni mahali pazuri tu, mimi ndiko ninakotoka, ndiko nikozaliwa, ndiko nikokulia, nimesoma shule ya msingi, sekondari ya awali, alafu baadaye ndio nikaenda shule zingine.
Okay.
Kwa hiyo kujiandaa jimbo la Singida mjini, kwanza nilipata changamoto kubwa. Kule Arumeru nilipata changamoto ya kuwa mwanamke. Singida nilipata changamoto ya kuwa mtu wa kawaida.
Ya kuwa mtu wa kawaida.
Wakati ule watu wanamfikiria Dewji kwamba atarudi kugombea.
Atarudi jimboni ya. Alafu Dewji akasema hapana.
Mtu mmoja akaniambia, wewe huogopi kugombea jimbo na mtu ambaye anaikopesha serikali? Nikamwambia mimi sijaikopa kwake. Kwa hiyo sijui. Na kama serikali inakopa kwake fine, si anakopesha tu alafu wanamrudishia au wanapeana, mimi vyovyote vile, lakini yeye ni raia na mimi ni raia, ni mwananchi na mimi ni mwananchi.
Sijui. Una haki zote.
Katika masuala ya uwakilishi tuna haki sawa. Yeye labda ni tajiri sana, lakini mimi pia nina vitu vya kutoa kwenye jamii. Na sijaona kama ule utajiri wake
Utakuzuia wewe.
unatafsirika vipi pale kwetu, sababu bado lile jimbo ni maskini sana. Maskini kweli, ni kati ya majimbo maskini Tanzania.
Okay. Yeah.
Yale majimbo ambayo sasa hivi tunapozungumzia swala la upungufu wa chakula, ni moja ya jimbo ambalo halina chakula cha kutosha sasa hivi, na ni kipindi cha kilimo, watu wameotesha chakula, wanategemea mvua.
Halina chakula.
Kwa mahali palipoendelea huwezi kutegemea mvua, unategemea mifereji, unategemea teknolojia zingine mbadala za watu kuzalisha chakula. Ama swala zima la kuwa na kukosa chakula lisingekuwa ni swala sasa hivi, especially na hasa baada ya yeye kuwa mbunge kwa miaka 10.
Nisingekuwa kwa miaka 10.
2010 nakumbuka nilitaka sana nigombee Singida mjini. Lakini nikaangalia kuna vitu vichache vichache alifanya, amesaidia shule za sekondari kwenye huu ujenzi ambao pia inalemaza wananchi. Kwa sababu kwa mfano ujenzi wa shule za kata, makubaliano ilikuwa ni kwamba ama utaratibu, labda kukuwa na makubaliano sana kati ya serikali na wananchi, na sisi hatujafikia hicho kiwango cha kusema kwamba serikali itoe maagizo na ikitoa maagizo yenyewe ibaki na ule msimamo kwamba kwa mfano kwenye shule za kata ilisemekana kwamba serikali itajenga yale majengo mpaka lenta ya kwenye majengo. Alafu baada ya hapo wananchi tumalizie.
Wananchi wa contribute.
Sisi tungemalizia kujenga, na mimi nakumbuka kule ninakoishi Arumeru ambako nimeshiriki sana shughuli za jamii, nimeshiriki pia, ni mjumbe wa bodi za shule za sekondari na shughuli zingine za wanawake na kadhalika. Tulijitahidi sana kufuata lile agizo kwamba walipofikisha tu lenta, sisi tayari tulikuwa tumejiandaa, tukamalizia, tukapaua, alafu tukaanza kuhangaika na haya mambo mengine, madawati, walimu, chakula na vitu vya namna ile. Sasa Singida nafikiri ilikuwa tofauti kidogo kwamba yeye alichukua lile jukumu la mwakilishi na la serikali akajenga zile shule.
La mwakilishi.
Kwa hiyo zimejengwa vizuri, ziko kwenye utaratibu mzuri, lakini unaona matokeo yake hayaonekani, yani ufaulu hakuna. Kwa sababu pia alikuwa anagawagawa sana pesa, kumi kumi, kanga nyingi sana huko kupita Singida, kanga zenye anagawa kwa mapenzi kwa namna yoyote ile.
Anagawa kwa mapenzi.
Lakini kitu chochote kuwapa watu kitu, yani ukija kwangu nikakupa hereni, nimekuchagulia tena nikupe za thamani nzuri inayolingana na hadhi yangu na uwezo wangu.
Na hadhi yako.
Lakini kanga tu natengeneza, milioni ngapi hizo? Haya, alafu watu wanatupiwa, kila mtu anachukua kanga, t-shirt, kofia, nini. Haina sura nzuri sana kisiasa. Kwa sababu na hasa kama jimbo hilo ni jimbo ambalo kiuchumi ni jimbo maskini, alafu watu wanapewa kanga, kofia na nini, hawana chakula, hawana mavazi, hawana makazi mazuri.
Okay.
Kiwango cha maendeleo ni cha chini sana. Sikuitafsiri vizuri sana, lakini niliona wananchi wenyewe walikuwa bado wanasema, huyu bwana anatupa hii, sema basi hawa mpaka wakomboke.
Wanamtaka mtu wao.
Lakini kuanzia 2000 nilipoanza kujiandaa jimbo, niliendesha kipindi fulani cha radio kilikuwa kinaitwa Zinduka. Kuna radio fulani kule Singida nilikuwa naitumia. Kule nikaona kweli watu wanaanza kufunguka. Kwa hiyo nilikuwa naendesha kama elimu ya uraia. Unaendesha elimu ya uraia, masuala ya katiba. Wakati ndio tumeanza na masuala ya katiba.
Ndo masuala ya katiba.
Kwa tunaenda masuala ya katiba, naambia haki za kikatiba ni hizi, haki za kisheria ni hizi, haki za kijamii ni hizi, haki za kiuchumi ni hizi. Tunakwenda, watu wanauliza maswali. Unawaambia hili ni la diwani, hili ni la mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa mtaa, hili na mbunge, hili ni hivi. Afu wanaanza, mbunge kumbe. Yani kila ilikuwa kila ikifika kwenye lile jukumu la wawakilishi kwa ujumla, hupati sura, yani hupati picha. Hupati picha sahihi kama watu wanaelewa kweli mwakilishi kazi yake ni nini.
Mwakilishi kazi yake nini?
Na wawakilishi pale, kama diwani mmoja tulikuwa tunamhoji, Anakuwa mkali sana yani. Sasa sisi tu kwenye redio anatukaribia. Hebu niambie sasa ukimfuata uso kwa uso.
Ukimuona uso kwa uso.
Hiyo ni mapungufu ya viongozi wetu wengi. Ni mambo ambayo mimi binafsi na nafikiri vijana wengi hapa, akina mama, wazee, tungependa kuona viongozi ambao ni wanapenda kuongea na watu, wanapenda kuzungumza na watu, wanapenda kusikiliza watu, wanapenda kujua kwamba na mimi na watu wana vitu vya kuleta, sio mimi ndio nimewekwa hapo labda. Lakini ni kwa sasa tu pia, nyuma alikuwepo mtu mwingine, mimi na mimi niwepo tu kwa hicho kipindi kilichopo, atakuja mtu mwingine.
Alikuwepo mtu mwingine.
Tuweke utaratibu, tuweke wenzetu wanasema legacy, na neno hili la kuzungumza na watu engaging, neno la Kiingereza zuri sana, nasema jaribu kuengage, yani kuwa sehemu ya wao na wajisikie tu kwamba wewe ni mwenzao na sio tofauti sana.
Nzuri. Kuengage na watu. Yeah, unakuwa part of them.
Sasa katika hilo sisi tumeruhusu mfumo ambao unatenga sana viongozi na wananchi. Viongozi wanakuwa karibu na wananchi wakati tu wa uchaguzi.
Wa uchaguzi. Naomba hapo hapo mama. Naomba niende break, nikirudi bado niko na mama. Tutazungumza mengi na audience kama kawaida, nadhani mshaanza kupata picture, si ndio? Mtapata muda wenu wa kuuliza maswali kama kawaida. Nikiwa na udhamini PSPF, PSPF ndo wananifanya nijidai na PSPF ndo wananifanya leo niko hapa pamoja na mama ambaye aligombea urais 2015 katika nchi yetu hii ya Tanzania.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.